Watendaji wa ofisi ya wakala wa matukio ya kijamii Zanzibar wametakiwa kuacha mara moja tabia ya kufanya kazi kwa mazoea pamoja na urasimu kazini. Wito huo umetolewa leo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed, wakati wa ziara maalum ya kutembelea taasisi za serikali kwa lengo la kuangalia utendaji kazi wao, ambapo amesema kwamba ofisi ya wakala wa matukio ya kijamii hawana budi kuzingatia maelekezo ya serikali kwa kuwapatia wananchi vyeti vyao bila ya kuwapo kwa urasimu.
Sasa sisi, mtazamo wa Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi mkuu wa nchi, ndio kiongozi mkuu wa serikali, mtazamo wake na ni mtazamo sahihi, wananchi wote wanaostahiki wote kwa mujibu wa sheria wapewe vyeti vya kuzaliwa, wapewe vitambulisho vya Mzanzibari. Haiwezekani ndani ya miaka 50 na kitu tangia tumepata uhuru, kwa maana tumefanya mapinduzi yaliyotukomboa sote ya Januari 12, 64, tunakuja kumweka mtu anahangaika na cheti cha kuzaliwa. Huu rasimu unatokea wapi?
Aidha, waziri huyo amesema kuwa serikali imeshatambua tatizo linalowakwamisha wananchi kutopata huduma zilizo bora katika ofisi hizo na hawatosita kuchukua hatua.
Nafahamu sasa hivi ukiniuliza nini tatizo la ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, ambayo kazi yake zaidi ni kutoa hati kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2018 mbalimbali za matukio ya kijamii: vifo, ID ya Mzanzibari, cheti cha kuzaliwa, cha talaka, cha ndoa. Hizo ndo kazi zetu. Huwa wakati mwingine na tangia mwaka mzima nimekuwa nikijiuliza sana, na sisi sasa tunajiuliza sana, tatizo nini?
Katika hatua nyingine, Waziri Masudi amewataka askari wa kikosi cha Volunteer Zanzibar kuhakikisha wanasimamia viwanda vilivyokuwa chini yao kuendelea kuzalisha.
Sote naamini sote tunafahamu hapa kuna mamilioni ya shilingi ya fedha ambazo ni za walipa kodi zilizonunua mashine hizi na zinazotulipa sisi mishahara. Mtazamo wa serikali wa viwanda hivi kuwepo ni kuipunguzia serikali mzigo wa kununua vifaa hasa vya idara maalum kutoka nje ya nchi. Lakini mbili, pia kurahisisha wananchi wapate hizi huduma za kama viatu na kushona kwa bei nafuu. Lakini tatu ni kutengeneza chanzo kingine cha mapato. Sasa haya yote yasipokamilika, uwepo wa viwanda hii hauna maana. Sasa letu kwenu nyinyi wasimamizi, moja ni kuhakikisha hayo malengo ya serikali yanatimizwa kwa gharama zozote, isitokee kwa namna yoyote. Kwa nakizungumza hapa tunanong'ona na kiongozi wenzangu katibu mkuu, nasema katibu mkuu sije kafika mahala sisi tunaondoka, baada ya kipindi fulani unaambiwa vile viwanda vilishafungwa. Tulishakuwa na viwanda vingi hapa, lakini matokeo yake kilichotokea sote tunajua, wengine tumesimuliwa, wengine tumeona. Hayo yasitokee kwenye viwanda hivi.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema kuwa katika ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kuna changamoto nyingi ambazo zinasababishwa na urasimu.
Kwenye swala zima la changamoto ya upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa, lakini vile vile vitambulisho vya Mzanzibari, kuna urasimu wa hali ya juu kiasi ya kwamba wananchi pale wameshavunjika moyo kabisa, inaonekana kama serikali yao haiwasaidii, baadaye ina Kiswahili safi nisemeje, haiwasaidii, lakini inafanya kwamba kusitisha shughuli zao kwa ufupi. Mheshimiwa, changamoto tumeisikia wenyewe sote kama viongozi, lakini changamoto hii ipo kwa muda mrefu kwenye idara hii au wakala wa matukio ya kijamii,
Kwa upande wao, wananchi mbalimbali walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya ziara hiyo.
Ambua kimekosewa.
Kwa hiyo sio feki.
Sio feki.
Haya, tuendelee.
Kimekosewa. Lakini yeye mwanangu tunakwambia ana cheti hichi ni cha tatu. Yaani kinakosewa tu kila siku cheti hicho. Na ushahidi ninao na vyeti ninavyo nyumbani viko. Katengeza cha kwanza kile, kingeenda kwenye system kambwali, jina limekuja lile lile la mwanzo. Kimekosewa. Nimetengeza cha pili ndio hichi hapa, nimekuja kutoa kopi, ndio hichi hapa kopi yake. Kwa ajili ya kwenda kuhakiki, wakakichukua, akahakikiwa hicho, akaenda katengeza kitambulisho, akatengeza, akaenda kaomba mkopo da, kaomba chuo akapata.
Sisi tupo hapa toka asubuhi mpaka jua linatua, tunakuwepo hapa, lakini tatizo linalopatikana kwamba makazi hayako rasmi. Mvua ikinyesha matatizo, jua matatizo, na tunakuja kina mama na watoto kama hivi. Watoto hawa mvua ikinyesha sisi hatujui tukimbilie wapi, jua ndo kama hili, mitihani. Kwa hiyo tunaomba waziri swala kama hili alau kidogo mtutafutie sehemu ya kuweka hata maturubali na mabenchi, tukija tupate sehemu pa kujihifadhi na watoto, alau mvua na jua kidogo, na sisi tujisikie tuko kwenye faraja.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.